Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu as-sunan, sunna ghairi muakkada, sunna ambazo hazikusisitizwa na kutiliwa mkazo na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunna hizi ndugu zangu Waislamu zaitwa as-sunan almustahabba, sunna zenye kupendelewa mtu kusali au akaziacha hakuna tatizo lolote. Na hizi sunna tanqasimu ila qismain ithnain, zinagawanyika katika vifungu viwili. Kifungu cha kwanza wanaita as-sunanu ar-ratiba. As-sunan ar-ratiba ni zile ambazo alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizisali kabla alfaraid, kabla sala ya fardhi, au baadaha, au baada ya sala ya fardhi. Hizi wanaita sunan arratiba, yani kabla hajasali sala dhuhuri au al-asr na nyinginezo. Naam, sunna ya pili as-sunan ghairu ratiba, ni sunna ambazo mbalimbali allati warada alhathu alaiha, ambazo zimekuja mahimizo ndani yake, watarghibu fiha, na mapendekezo, mtu ajitahidi asiziache, min ghairi an tartabita fi waqtiha, bila ya kufungamana kwa wakati wake, yani kwa wakati wa fardhi. Unaweza ukasali wakati wote, mfano tahiyatul masjid, unapoingia msikitini ndio time yote, au timu nyingine unaweza kusali sunna yote mwenyewe, salatu istikhara, kama hizo ambazo hazina wakati maalumu wa sala ya fardhi, iwe kabla au baada. Naam. Na kifungu cha tatu hichi wanaita as-salawatu sababiyya, ni sala za kutokezea sababu, ambazo sala hizi zimewekwa sheria na zina mpangilio maalum. Insha Allah tukifika tutaweza kuelezea kwa urefu kabisa. Kwa hivyo tukiangalia kifungu cha kwanza inakuwa vipi? Sunan ar-ratiba hiya allati kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yusalliha qabla al-fara'id, ni sunna ambazo alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizisali kabla ya kusali sala fardhi au baadaha, au baada yake. Mfano sunna dhuhur, sunna ya sala dhuhuri, yani qabliya au baadia, kabla dhuhur na baada dhuhur, na sunna al-maghrib, na vile vile sunna ya maghrib, yani baada maghrib, baada ya sala al-maghrib kuna sunna pale baadia, na sunna nyingine isha, kabla salatu al-isha kuna sunna na baad, na sunna al-jumaa vile vile. Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya sunan arratiba ambazo zinasaliwa kabla sala fardhi au baada sala fardhi. Na asli kwamba hizi sunna antusalla fil bait, zisaliwe nyumbani. Jambo la pili, sunna hizi tasqutu, zinaanguka na kutosaliwa katika hali ya jam'i baina salatain, hali ya kukushanya baina sala mbili. Mfano umekushanya sala ya dhuhuri la asr, basi sunna hizi zinakuwa hazisaliwi tena. Na vile vile inajuzu kuzisali katika safari, unaweza kuzisali, hazina tatizo lolote vile vile. Na inapaswa vile vile wakati wa kuzikosa sunna kama hizi, basi kuzilipa kwa kile kilichothibiti kwa Mtume Muhammad sallam, alikuwa akilipa sunna ya dhuhuri baada salati al-asr, Anapokuwa ameshughulishwa sehemu nyingine. Kwa hivyo alqaulu biqada'i kulla sunna ratiba qawlu qawi, kama alivyosema Sheikh Saidi Qanubi, kauli ya kulipa sunna za ratiba basi ni kauli yenye nguvu kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hivyo ndivyo sunna za arratiba ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amethibiti kwamba alikuwa akisali kabla salati dhuhur rakaa mbili, na baada salati dhuhur rakaa mbili, na baada ya maghrib akisali rakaa mbili, wa baada salati isha rakaa mbili. Wa kana la yusalli baada jumaa, alikuwa hazisali baada salati jumaa mpaka waondoke watu, wayusalli, kisha baadaye anasali rakaa mbili. Wallahu a'lamu wa ahkam.